Tunaelekea kwenye kilele cha siku ya misitu duniani ambayo inaambatana pia na siku ya upandaji miti kitaifa ambayo inafanyika mkoani Kilimanjaro, wilaya Same. Lakini upande wa kwetu pia tumejiandaa kwa kuunga mkono juhudi hizo, na tutafanya upandaji wa miti na tutapanda kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Kama inavyojulikana kwamba shamba la miti sehemu kubwa ni miti ya kupanda, ni karibu maeneo mengi yamekwisha kupandwa ambayo yalikuwa kwenye malengo kwa mwaka huu. Kwa tulipanga kwamba kwa kipindi cha kuadhimisha siku ya misitu duniani na siku ya upandaji miti, tupande miti kwenye vyanzo vya maji, kwa sababu pia tunafanya shughuli hizo za uhifadhi wa vyanzo vya maji pamoja na uhifadhi wa mazingira kama malengo ya shamba pamoja na uzalishaji wa malighafi. Kwa mwaka takribani tunapanda hekta zipatazo 2500 mpaka 3000. Pamoja na upandaji huo, lakini pia tunavuna. So kama tulivyosema ni miti ya kupandwa, kwa hiyo tunafanya uvunaji pia. Na uvunaji unategemea na mpango wa uvunaji ambao unakuwa umeidhinishwa kwa mwaka husika. Lakini kwa kawaida tunavuna takriban ujazo wa mita 600,000 mpaka 700,000. Na uvunaji huo tuna wadau ambao ndo wavunaji wetu ambao tunawatambua kutokana na maombi wanaomba, na wakishakaguliwa wanaidhinishwa, kwa ndo wanaanza uvunaji ndani ya shamba la miti SAOHILL. Kwa ninatoa wito kuendelea na upandaji, lakini tunahitaji wafanye upandaji ambao una tija, kwa maana ya kuzingatia utaalamu, ili yale mazao ambayo yatavunwa baadaye yawe ni mazao bora kabisa. Lakini pia nitoe wito kwa wavunaji wetu ambao wananufaika na huu mnyororo kwamba tunahitaji waweze kuvuna kwa wakati, kwa sababu tunatoa mazao ni ndani ya mpango wa uvunaji wa mwaka husika. Kwa hiyo inatakiwa mtu avune ndani ya kipindi hicho. Kwa wale ambao tunawapa nafasi hiyo ya kuvuna, tukiwapatia bili za kulipa, basi nitoe wito kwamba walipe kwa wakati ili na sisi tuwahudumie kwa wakati. Tunapoenda mwaka mwingine wa fedha, tunapoingia kwenye ule mpango mwingine wa uvunaji, basi tusivuke na viporo vya mwaka unaotangulia.
Wito wangu kwa serikali, Make Samia, Rais Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha watu, anayapenda sana mazingira. Anayapenda mazingira, amekwenda kwenye mikutano mingi ya kimataifa kuhusu swala la mazingira na kuridhia mambo yale ya carbon credit. Na kwa sababu anayapenda mazingira, mahali pa kuanzia sasa papo. Wananchi wa wilaya Mufindi wamepanda miti kweli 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 kupitia uhamasishaji huu. Shamba hili limepanda miti kweli kweli, kwa maana ya kwamba ratio ya upandaji na uvunaji, wako watu wanaweza kusema miti itakwisha, utakwisha wewe, lakini miti hii wana maintain sana. Kila compartment wakivuna huku wanapanda huku.